Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hawana pa kwenda. Shirika la kimataifa la Amnesty laishitumu serikali ya Kenya kwa kuwashinikiza wakimbizi warudi zao Somalia. Rais wa DRC Joseph Kabila aendelea kupata shinikizo la kujiuzulu, muda wake wa urais ukikaribia tamati mwezi ujao. Uzalishaji wa mihadarati aina ya heroin nchini Mexico umeongezeka miaka karibuni, huku Marekani ikiathirika zaidi kwa matumizi ya dawa hizo.
Katika michezo, Wanyarwanda waendelea kuhodhi mashindano ya kimataifa ya mbio za baiskeli. Mnyarwanda Valens Ndayisenga wa klabu ya Dimension Data ya Afrika Kusini ameshinda raundi ya pili ya mashindano ya Tour of Rwanda yanayoendelea nchini Rwanda.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wiki chache zilizopita, maelfu ya watu waliondolewa katika kambi iliyokuja kujulikana kama The Jungle wakati ilipofungwa. Kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya, ambayo ni kubwa kabisa duniani, ina zaidi ya watu 250,000, wengi wao wakiwa wamekimbia vita na ukame katika nchi jirani ya Somalia. Baada ya miaka 25 sasa, serikali ya Kenya inasema inataka kuifunga kambi hiyo ifikapo mwisho wa mwezi huu. Lakini shirika la Amnesty International limesema kwamba maafisa wa serikali ya Kenya kwa makusudi wamekuwa wakiwalazimisha wakimbizi kurejea Somalia. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ni eneo kubwa, joto na vumbi jingi. Ni ushahidi wa miaka kadhaa ya ukame na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia. Kambi hii ya Dadaab ni kubwa kabisa ya wakimbizi duniani na sasa Kenya inataka kuifunga. Shaka na wasiwasi wafanya watu kuwa na hasira na hali ya kukata tamaa katika lango la ofisi ya shirika la Umoja Mataifa wa kuhudumia wakimbizi kambini hapa. Je, watawalazimisha kuondoka? Wengi wao wamezaliwa hapa na hawakuwahi kwenda popote. Sasa Umoja Mataifa unawapa watu pesa ili wakaanze maisha kwengine. Lakini Doho Ale Hansh hataki kurejea nchini Somalia, kwani mapigano ya nchini humo ndiyo ilimfanya akimbie kutoka Somalia miaka 6 iliyopita.
Tumeambiwa kuna taarifa kutoka serikali ya Kenya kwamba lazima turejee. Tunaishi kwa hofu. Nina watoto ambao wako shule, nataka waendelee na elimu yao, lakini hivi sasa tunaishi kwa hofu, hatujui turejee Somalia au la.
Yeye nadhani serikali ya Kenya itawalazimisha kuondoka. Hivyo ndivyo anavyosikia katika redio ya Kenya, lakini jambo hili ni kinyume cha sheria ya kimataifa. Umoja Mataifa umelaumiwa kwa kutowaelezea watu vyema kama wana haki ya kubaki hapa.
It's not UNHCR lobbying for the closure of closure of Dadaab is a decision that the refugees themselves reach, the closure of Dadaab.
Sio kuwa UNHCR ndio inapiga debe kufungwa kambi ya Dadaab. Hatua ya kufungwa kwa kambi hii imeafikiwa na wakimbizi wenyewe ikiwa wanataka kurudi nyumbani, na inakwenda sawa na kuambatana na uamuzi wa serikali.
Closure of Dadaab if and when they want to return, and of course, in line with the decision that the Kenyan government has now taken.
Mapema mwaka huu wakimbizi elfu chache tu ndio waliondoka, lakini idadi iliongezeka kwa haraka wakati serikali ya Kenya ilipotishia kufunga kambi. Mabasi ilibidi yapitie katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi la Al-Shabaab. Na wakirejea Somalia huja katika maeneo kama ya Kismayo. Mariam Ibrahim Mohamed ametuambia kwamba kama angelijua hali itakuwa hivi hapa, basi asingeliondoka Dadaab.
Meeshan guri la'aanta iyo wax ilmaha la sii lahaa iyo rafaada yaala meesha.
Anasema hapa hakuna chakula, hakuna cha kuwapa watoto, kuna matatizo mengi, lakini msaada kidogo tu. Taifa lina kikosi chake cha usalama. Polisi na mchanganyiko wa wanamgambo wa koo mbalimbali wanadhibiti mji wa Kismayo, na hawa wamesaidia sana kuleta utulivu. Lakini Al-Shabaab ndio wanatawala maeneo ya vijijini. Kujenga tena nchi hii iliyopitia mambo mengi na pia kuwadhibiti wanamgambo itachukua miaka mingi sana. Somalia bado haiko tayari kwa watu kurejea nyumbani, hata Kenya akifikiria vipi. Suluma Kasim, BBC.
Na ili kulichambua suala hili kwa undani, tunaungana na afisa wa utafiti katika shirika la Amnesty, Abdullahi Boru, akiwa mjini Nairobi. Karibu sana Abdullahi. Unadhani kwa nini Amnesty haijachapisha taarifa zozote kali kuyalaumu mataifa yaliyoendelea kuhusiana na suala hili la wakimbizi?
Kwa kweli, hebu ni vyema nielezee kama tunavyofanya kazi yetu sisi kama Amnesty ofisi ya Nairobi, tunashughulikia swala la wakimbizi katika eneo hili, na kuna baadhi ya ofisi zetu zingine, kwa mfano nchini Ufaransa, kwa mfano nchini Ugiriki, ambavyo yamechapisha baadhi ya ripoti kali sambamba na ripoti hii ambayo tumechapisha kuhusu Kenya.
Kumekuwa na madai kwamba baadhi ya wakimbizi katika kambi hushirikiana na watu wanaohusika na ugaidi. Taarifa Amnesty imegusia hayo?
La hasha, kwa kuwa sisi tumesema kama serikali ina ushahidi wa kutosha kwamba baadhi ya wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab wanashiriki katika vitendo ambavyo ni vya kuvunja sheria, ikiwemo ni pamoja na kushiriki vitendo vya kigaidi, basi kuna mkondo, kuna utaratibu wa kisheria ambao unafaa kuchukuliwa. Na baadhi ya wale ambao wanashiriki katika vitendo hivyo, ni kwa nini jamii nzima ya wakimbizi wanadhalilishwa kwa ajili ya makosa ya watu wachache? Na kama kuna hawa watu wachache, basi mkondo wa sheria uchukuliwe.
Kwa hiyo kulingana na Amnesty hakuna hata mara moja ambayo mmeweza kuona kwamba labda kuna ushirikiano kati ya ugaidi na ambao unafanyika katika kambi hiyo.
Sisi kama shirika hadi sasa hatujapata udhibitisho wa kwamba baadhi ya wakimbizi wanashiriki katika vitendo vya kiugaidi. Sisi pia tunaliomba serikali ya Kenya kama ina ushahidi wa kutosha, kama kuna watu ambao wanatumia kambi ya wakimbizi ya Dadaab kwa vitendo vya kiuhalifu, basi wachukue hatua za kisheria badala ya kujaribu kuadhibu watu wengi ambao ni watu ambao hawana makosa.
Shukran sana. Huyo ni Abdullahi Boru kutokea shirika la Amnesty International nchini Kenya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama Kuu zaidi ya Misri imebatilisha hukumu ya kifo dhidi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mohamed Morsi na kuitisha kurudiwa kwa kesi hiyo. Mwaka jana Bwana Morsi alihukumiwa kifo kutokana na kutoroka jela kwa wafungwa wengi wakati wa machafuko ya 2011 nchini Misri. Chama kikuu cha upinzani nchini Afrika Kusini kimesema kimewasilisha kesi ya uhalifu dhidi ya Rais Jacob Zuma kikimshutumu kwa ufisadi. Chama cha Democratic Alliance kimesema kimechukua hatua hiyo kufuatia kutolewa ripoti na shirika linalokabiliana na ufisadi ambalo liliorodhesha madai ya ushawishi kutoka kwa serikali yake. Umoja wa Mataifa unasema raia milioni 14 wa Nigeria watahitaji msaada wa kibinadamu kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ambako maelfu ya watoto wako katika hatari ya kufa kutokana na njaa. Eneo hilo ni moja ya ngome za zamani za wapiganaji wa Boko Haram. Wahudumu wa misaada walishindwa kuingia katika maeneo hayo kwa miaka mingi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kumchagua waziri mkuu kutoka upande wa upinzani ndiyo makubaliano yaliyofikiwa mwezi uliopita kati ya serikali na upinzani. Makubaliano hayo yalilenga kuepusha mgogoro zaidi wa kisiasa nchini humo. Kwa makubaliano hayo basi, uchaguzi ambao awali ulipangwa ufanyike mwezi huu sasa umeahirishwa mpaka mwakani mwezi Aprili. Wapinzani wa Rais Kabila wanamtuhumu kwa kujaribu kung'ang'ania madarakani. Leo hii amelihutubia bunge la nchi hiyo baada ya waziri mkuu kujiuzulu hapo jana. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Wimbo wa taifa, ishara ya kuungana, ni katika harakati za kutafuta kwa mara ya kwanza njia bora ya amani ya kukabidhiana madaraka. Kwa wabunge hawa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo hii ni hatua muhimu katika historia ya nchi. Rais Joseph Kabila leo hii amelazimika kulihutubia bunge la nchi hiyo katika mji mkuu Kinshasa kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu Matata Ponyo na baraza zima la mawaziri jana. Hata hivyo, Rais Kabila hakumtaja waziri mkuu mpya na kuahidi kumtaja mrithi wake punde.
Rais Kabila yuko kwenye shinikizo ajiuzulu baada ya muda wake kumalizika mwezi ujao. Amekanusha kuvunja katiba.
Kwa wale wanaotumia muda wao mwingi kuhofu kuhusu hatima yangu kisiasa, ningependa kuwaambia kuwa DRC ni nchi ya kikatiba na masuala yote yanayohusu taasisi za serikali na watumishi wake yameelezwa vyema zaidi katika katiba yetu.
Uchaguzi wa urais ulitakiwa ufanyike mwezi huu. Makubaliano ya mwezi Oktoba mwaka huu kati ya serikali ya Rais Kabila na sehemu ya wapinzani yamefanya uchaguzi huo usogezwe hadi Aprili mwakani. Vyama vikuu vya upinzani vinasema kushindwa kufanyika kwa uchaguzi ni kwenda kinyume na katiba ya nchi hiyo.
Vous savez, l'interprétation que les uns et les autres ont de la Constitution est à géométrie variable.
Tafsiri ya katiba inatofautiana kulingana na mtu. Kile tunachotaka ni kwa taasisi za kisiasa kuundwa upya na kulenga zaidi kuhakikisha nchi yetu inafanikiwa kufanya uchaguzi, kutuliza hasira na kuchanganyikiwa kwa watu wa Kongo wanaotaka kitu kimoja tu, kupiga kura kwa rais mpya wa nchi.
Mwezi uliopita watu kadhaa walikufa katika siku mbili za maandamano mjini Kinshasa wakipinga kucheleweshwa kwa uchaguzi. Mamlaka nchini DRC zinasema uchaguzi umecheleweshwa kutokana na changamoto za uandikishaji wa mamilioni ya wapiga kura katika nchi inayopitia changamoto nyingi ikiwemo umasikini. Wananchi wa DRC watasalia tu kusubiri iwapo mazungumzo ya kitaifa yalianzishwa na Rais Kabila yanaweza kurejesha hali ya utulivu na kuridhisha pande zote mbili hadi hapo uchaguzi wa urais utakapofanyika. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Shirika la Amnesty limeelezea kwamba maafisa wa serikali ya Kenya wamekuwa wakiwalazimisha wakimbizi kurejea nchini Somalia. Shirika hilo limeilaumu serikali ya Kenya ambayo ina mipango ya kuifunga kambi ya Dadaab. Kambi hiyo ni makao kwa zaidi ya wakimbizi 250,000, wengi wao wakiwa ni kutoka nchi jirani ya Somalia. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila leo amepuuza madai ya kumtaka aondoke madarakani wakati muhula wake wa uongozi utakapokwisha mwezi ujao. Akilihutubia bunge, amesema atapinga juhudi zote za kuiondoa serikali yake kwa kutumia nguvu. Uzalishaji wa mihadarati aina ya heroin nchini Mexico umeongezeka katika miaka ya karibuni. Katika mwaka 2014 kulikuwa na ongezeko la theluthi mbili na dawa zote zinasafirishwa nje ya nchi. Katika mwaka huo nchini Marekani zaidi ya watu 10,000 walifariki dunia kutokana na utumiaji wa dawa hizo kiasi cha kupindukia. BBC imechunguza ongezeko hilo na Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ni maeneo machache sana nchini Mexico yenye sifa mbaya kama Ciudad Juarez. Ni mashuhuri kwa ulanguzi wa dawa za kulevya zinazogharimu mabilioni na magengi yanayohodhi biashara hiyo. Wanaume hatari wanaoishi maisha ya kujificha huandikisha wauzaji wanaosafirisha dawa kati ya mpaka wa Mexico na Marekani. Lakini mmoja alikubali kukutana nasi. Hatumtaji jina wala kumwonyesha. Tulimuuliza hitaji la heroin Marekani ni kubwa kiasi gani?
Mahitaji ya heroin kwa sasa hivi hatuna ya kutosha. Tunahitaji heroin nyingi zaidi kwa sababu wanaozihitaji ni wengi na ni wanunuzi wazuri mno. Tunapata faida mara 3 au 4 ya ilivyokuwa mwanzo.
Na je, ni rahisi kiasi gani wauzaji wenu kuvuka mpaka wakiwa na dawa?
Rahisi kabisa. Ni kama vile kununua kinywaji tu. Watu hapa wanaweza kufanya lolote kupata pesa, hata kuua. Nimewahi kumtuma mzee wa miaka 80 mwenye mkongojo kusafirisha dawa, hata watoto wakiwa wameficha kilo nzima ya heroin katika sehemu zao za siri.
Na ni hapa heroin inapotengenezewa, kwenye milima ya Sinaloa, eneo linalotawaliwa sio na polisi wala wanasiasa, lakini magengi ya wauza dawa. Wakulima waliokuwa wanalima bangi sasa wamegeukia kasumba kwa sababu ina hela nyingi.
Okay, yo sé que está mal, pero uno lo hace para ganar más dinero.
Najua ni vibaya, tunafanya hivyo ili kupata pesa, na kwa kweli ni fedheha kwa sababu watu wengi sana wanakufa kwa kupigwa risasi, lakini jambo hili halikwishi.
Iwe sawa au makosa, unachoona hapa ni shughuli ya kiuchumi. Kilo moja ya heroin inagharimu dola 2,000. Mjini New York ni karibu dola 50,000. Na zinaposafirishwa ng'ambo ya mpaka kutoka Mexico, njiani watu wanazoea dawa na wengine kuuawa. Tulipelekwa katika nyumba ya mmoja wa wauzaji mtaa wa mabanda wa Juarez, ambapo walevi sugu wa dawa huzurura ovyo bila mwelekeo. Gregorio na Juan hulipa dola 3 tu kupata dawa wanazohitaji. Inatosha kukulewesha na inatosha kukuua. Gregorio alianza kutumia kiasi cha kupindukia, kwa hivyo hujaribu kumwamsha kusaidia damu kutembea. Baada ya kusubiri dakika 15, Gregorio alifufuka tena. Siku iliyofuata tulimkuta barabarani akitafuta pesa za kununua dawa tena. Vita dhidi ya mihadarati vimedumu miaka 45. Vita hivi vilianza kutokana na umma kuzoea dawa nchini Marekani. Nusu karne ya damu na pesa, na dawa zenyewe na waathirika wake wanaongezeka kila uchao. Alex Mureithi, BBC.
Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, raia nchini Kenya wamekuwa wakilalamika vikali kufuatia kashfa kadhaa za ufisadi kujitokeza. Kupata suluhu, serikali ya Kenya imetangaza kwamba imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na ufisadi. Lakini waziri wa fedha Henry Rotich alipozungumza na Dayo Yusuf ameelezea kwamba ufisadi unaonekana kujitokeza zaidi kwa kuwa ni suala ambalo linaangaziwa sana na vyombo vya habari.
Unajua hii serikali imefanya kazi mingi sana kupambana na ufisadi. Tumeweka mkakati mingi sana katika vile tunatumia pesa za umma. Tumeweka masheria, tumetumia technology mpya kama za IFMIS na all that. Lakini unajua shida mingi ni vile tuna report corruption. Tunataka iripotiwe kwa njia ya ukweli. Watu waangalie kabisa documents, wawe satisfied kuwa iko wizi ama hakuna wizi hapa, kwa sababu chenye imeharibu sasa ni watu hawajui tofauti.
Unaamini kwa sasa serikali hii haina ufisadi kama inavyozungumzwa?
Kama iko ufisadi ni hizi moja moja mbili hivi ile imefanyiwa investigation na prosecution inaendelea. Kama nchi yoyote, hakuna nchi yenye haina zero tolerance, but we are saying tunataka kwenda hiyo barabara ya kuhakikisha hakuna ufisadi.
Maanake watu wote wanataka kujua hizi fedha zinatumika vipi, na kumekuwa na madai mengi tu ya ufisadi. Unatoa hakikisho gani kwa Wakenya kuhusiana na swala hili?
Lazima tuweke mpango vyema kuhakikisha kwamba tunatoa hizi corruption kabisa.
Kwa hivyo unaamini au umeridhishwa na hali ilivyo nchini Kenya katika kukabiliana na ufisadi kwa sasa?
Ukilinganisha na nchi zingine, unajua zingine kama ungekuwa una compare uone manchi zingine, ni vile hatuna vibrant press, hatuna vibrant democracy. Sasa ufisadi haitangazwi sana kama Kenya. Yeah, ukienda nchi zingine ni hata free press kama sasa hivi vile tunaongea hakuna kuongea mambo ya corruption. Sasa unajua huko huwezi jua sasa inaendelea nini. Alafu hapa sasa kwa sababu tunaongea juu yake sana, mpaka watu wanasema kwani nchi ni corrupt.
Ni Henry Rotich huyo waziri wa fedha nchini Kenya. Muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo pamoja na mengine. Msikilize mwamuzi wa soka kutoka Tanzania anayekwenda kuchezesha fainali za kombe la mataifa Afrika kwa kinadada huko Cameroon. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Okay, asante Zuhura. Tuanze na mashindano ya kimataifa ya mbio za baiskeli ya Tour of Rwanda yanayoendelea nchini Rwanda, ambapo hii leo Mnyarwanda Valens Ndayisenga ameibuka mshindi raundi ya pili ya mashindano hayo ni leo hii. Ndayisenga anayechezea timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini alitumia muda wa saa 3 dakika 16 na sekunde 46 Akishangiliwa na umati katika mji wa Karongi, alimwacha nyuma kwa dakika moja Mkenya Kangangi Suleiman wa klabu ya Kenyan Riders Down Under na Areruya Joseph wa Rwanda anayeshikilia nafasi ya tatu. Ndayisenga ndiye mshindi wa mbio hizi miaka miwili iliyopita. Kwa ujumla, nafasi tatu za kwanza zinashikiliwa na wanabaiskeli wa Rwanda, wote wanafuatiwa kwa karibu na bingwa wa Afrika Mwiritria Okumariam Tesfom katika nafasi ya nne. Kesho washindani watatoka mjini Karongi na kuelekea katika mji wa Rusizi, umbali wa kilomita 115. Mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa timu za wanawake yanaanza Jumamosi ijayo nchini Cameroon, pamoja na timu ya Kenya kuwakilisha kanda ya Afrika Mashariki. Mwamuzi wa kike kutoka Tanzania Jonesia Rukyaa tayari ameelekea Cameroon kuchezesha michuano hiyo, na anasema kuwepo kwa ligi za wanawake katika kanda hiyo kutasaidia kukuza marefa wengi wa kike.
Federation wazidi kuhangaikia hilo ili tupate ligi za wanawake, lakini kwani hata mimi nimeweza kutoka kwa sababu hakukuwa na timu za wanawake, tumetumia timu za kiume, lakini tunaomba pia na timu za wanawake watuletee, kwa sababu tunapotoka kimataifa tunakwenda kukutana na timu za wanawake, lakini katika nchi yetu unachezesha mechi za wanaume, kwa sababu unapokutana na mwanaume, mwanaume ni kwamba anakuwa na kasi zaidi na anakuwa na nguvu kuliko mwanamke, lakini ina maana ukiendelea kufanya practice na mwanaume, kukutana na mwanamke kiasi fulani inakuwa ni nzuri, inakurahisi.
Na bila shaka umeshapiga kura kumchagua mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika, kwa sababu upigaji kura ulianza tangu mwishoni mwa wiki, na kama bado jamaa wenyewe ndio hawa: Pierre-Emerick Aubameyang, Andre Dede Ayew, Riyad Mahrez, Sadio Mane na Yaya Toure. Naam, kupiga kura nenda katika bbc.com/African Football. Kwako Zura.
Shukran sana kwa taarifa hizo, na hatuna la ziada. Tunashukuru kwa nyote ambao mmetufuatilia kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya tunasema asanteni na mlale unono.